Habari hii ni Dar24 Magazeti asubuhi leo, upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Februari 8, 2018. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa uzito zinasema serikali kupandisha madaraja ya walimu. Naibu Waziri TAMISEMI aliambia bunge kwamba serikali imeshamaliza mchakato wa mapitio yote. Mbunge ahoji wakuu wa wilaya na mikoa kuwashusha madaraja walimu wakuu. Habari kamili inasomeka kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Chadema yalia na madisi CCM yajibu mapigo. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 5. Majigambo ya uchaguzi yatikisa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Kenya yatoa sababu ya kumtimua mshirika wa Raila Odinga. Nayo ni habari katika ukurasa wa 35. Huku ukurasa wa 3, serikali kujenga flyover nyingine 7 Dar es Salaam. Na upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa kipaumbele zinasema bunge la ibana serikali iachie trilioni 2 mitaani. Nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Siri kibano kipya wasafirishaji unga, nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Wasombwa maji wafariki wakimkabili mamba mtoni, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Bei ya petroli yapanda tena, nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Na upande wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema sakata la passport mpya lazidi kunoga, uhamiaji watuhumu wanasiasa kutumiwa kukwamisha mradi huo, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Siku za Zuma sasa zahesabika, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Bunge la kataa hoja ya Peneza ya kugawa taulo za kike bure, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Msamaha Babu Seya waibuka bungeni, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Na upande wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari zilizopewa kipaumbele zinasema Lissu amchambua Dkt. Slaa kama njugu, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Mbunge ashangaa Babu Seya kuachiwa, nayo ni habari katika ukurasa wa 5. Mlinga ataka waziri Ndalichako ang'oke, nayo ni habari katika ukurasa wa 5. Na upande wa gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema uhamiaji yafichua hujuma zaidi passport, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Sugu kuanza utetezi wake kotini leo, habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Tanzania yang'ara utawala bora barani Afrika, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Mwalimu mkuu atupwa jela kwa rushwa ya shilingi 50,000, habari kiundani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 8. Na upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema uhamiaji ya walipua waliotaka kukwamisha pasipoti mpya, habari kamili ni katika ukurasa wa 6. Wabunge wataka taasisi ya elimu watu wazima ivunjwe, nao ni habari katika ukurasa wa 6. Wafungwa asilimia 2.7 wanaishi na ukimwi, nao ni habari katika ukurasa wa 6. BAKWATA sasa kudhibiti wanaotapeli mahujaji, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata taarifa kwa kila habari inayoingia kutoka Dar24. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube ili kufahamu na tukiendelea kujuza mengi yaliyojiri katika siku ya leo na siku za nyuma Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.